Fanya na benchi la ufundi, pamoja na kwamba benchi la ufundi la Young Africans ni jipya, lakini wameweza kufight na kuhamasishana kuhakikisha timu inaweza kuqualify kwenda hatua ya makundi.
Bosi nipe mimi nishike mic.
Swala lingine, hatuwezi kuzungumza kwamba kocha Romain Folz alikuwa ni kocha mbaya.
Ole wenu mtu anipapase hapa, apiga mtu. Mimi nimekuja kuingia makundi hapa.
Hatuwezi kusema kwamba Prince Dube ni mshambuliaji mbaya. Mpira wa sasa hivi hautaki mastriker. Mpira wa sasa hivi unahitaji safu yote ya ushambuliaji iweze kufanya kazi. Striker anakuwepo geresha tu. Kylian Mbappe anachukuliwa kwenda Madrid. Kylian Mbappe automatically sio striker. Kylian Mbappe anacheza namba 11 au namba 7, umeelewa? Lakini wamemchukua Madrid kwa nini? Kwa sababu ana score. Messi sio striker, lakini ndo mchezaji aliibeba Barcelona. Kuna wakati timu inambeba mchezaji, kuna wakati mchezaji anaibeba timu. Real Madrid ilimbeba sana Cristiano Ronaldo, lakini Messi aliibeba sana FC Barcelona. Na Pep Guardiola anatoka Bayern Munich anaenda Manchester City, alifika akawapatia mikakati yake. Kama mnahitaji vitu mlivyonitajia nivifanye, basi nami mnatakiwa mnipe muda, na kwenye huo muda mtakaonipa natakiwa niibomoe timu ya Manchester City ili niweze kuleta wachezaji ambao wataingia kwenye mfumo wangu na falsafa nitakazoziweka. Kumbuka hiyo Manchester City ilikuwa na kina Yaya Toure ambao wamefundishwa na Pep Guardiola FC Barcelona, lakini alisema hata Yaya Toure haingii kwenye mfumo. Mwisho wa siku wakakubali kila anachokihitaji Pep Guardiola, na Pep Guardiola akakubali wanachokihitaji Manchester City, wakampatia muda, akaibomoa Manchester City, akaitengeneza Manchester City. Kuna wakati ilifika hakuna timu hata moja ilikuwa inatamani kukutana na Manchester City. Mikel Arteta timu yake ya kwanza kuwa kocha mkuu ni The Gunners. Ameenda na kauli ya trust the process, amini katika mchakato, akaanza kuitengeneza Arsenal. Mpaka hivi ninavyozungumza hakuna timu hata moja inayotamani kukutana na Arsenal, pamoja na kwamba hajabeba ubingwa tangu Mikel Arteta atue pale. Arsenal huyu amemgonga Madrid nje ndani, kala chuma tatu Emirates, kaenda Bernabeu wakajimwamba fai, wakasema paa la juu lifunikwe, wakawekwa chuma mbili kwenye uwanja wao na wakiwa wamefunikwa paa. Hiyo yote ni kumwamini kocha na kumpa muda. Mpira wa Tanzania, mpira wa Afrika hauna hiyo subira. Mpira wa Tanzania, kategori ya mpira wa Tanzania ndiyo iliyomfukuzisha Romain Folz, kwa sababu mashabiki hawawezi kusubiri aingize falsafa. Wewe hauamini katika uwezo wa Max Nzengeli? Wewe hauamini katika uwezo wa Pacome Zouzoua? Kwa hiyo yeye Romain Folz wachezaji amewakuta. Ilikuwa ni swala la kupewa muda, kwa sababu kocha professional ni lazima asome saikolojia ya mchezaji mmoja baada ya mwingine, kuanzia kwenye saikolojia mpaka viwanja vya mazoezini, ili aweze kujua mchezaji yupi atakayeingia naye kwenye kikosi cha kwanza. Kumsoma mchezaji saikolojia haichukui siku moja wala nusu siku, ni swala la muda mrefu. Kwa hiyo kwa mpira wetu wa Tanzania hivyo vitu tunahitaji kocha wa muda mfupi na sio wa process kama Mikel Arteta. Umeelewa? Mpira wa Tanzania mimi nikipata matokeo na mzodoa mwenzangu, umeelewa? Yule mwenzangu hatokubali. Akiona na legalega kwa kocha lazima ataweza kunizodoa na yeye. Kitendo cha kumleta Romain Folz tuliamini atakuja kuwatengeneza vijana, kwa sababu hata timu ya Young Africans wachezaji iliyowasajili sasa hivi wengi wao ni vijana. Bakari Mwamnyeto alikuwa aitwi timu ya taifa. Romain Folz kaja, Bakari akaitwa. Edmund John, Offen Chikola, Azizi Andabwile, wengi wenu hasa waandishi wa habari na wachambuzi wa mpira walikuwa wanamkataa Azizi Andabwile. Lakini Azizi Andabwile huyu alikuwa Malawi, amecheza under 20 ya Malawi. Ikafikia hatua Malawi wakataka wampe uraia, akakataa. Kwa kuwa mimi niliyekuwa nafuatilia Azizi Andabwile anavyocheza kuanzia anacheza Kalonga FC. Pale Malawi kuna timu inaitwa Kalonga FC, ndio timu aliyokuwa anacheza Azizi Andabwile. Alinusurika kusajiliwa na wale waliokuwa timu ya Peter Banda kama una Big Bullet, umeelewa?
Yeah.
Lakini amekuja hapa tangu anatua Young Africans hakuwahi kupata chance ya kucheza kwenye eneo lake halisia. Alikuwa anachezeshwa beki, umeelewa? Kucheza beki sio kwamba ni nafasi mbaya. Kuna walimu wengi ambao wana uwezo wa kubadilisha wachezaji kumtoa kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine. Lakini vipi huyo mchezaji anaadapt vipi yale mazingira ya kuhamishwa pale kuja hapa? Umeelewa?
Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wa Young Africans kile walichokifanya wamedeserve kuqualify, na pia kitu kingine wachezaji wa Young Africans, kitu nilichokiona kwa Prince Dube ni kitu ambacho nimekiona hata kwa Andy Boyeli kwenye mechi ya Malawi. Wachezaji match fitness iko chini. Kocha wa viungo anatakiwa aongeze spidi. Kama hataongeza spidi na tumeingia makundi, hata kocha atakayekuja naye mtamtukana, mtasema hastahili kuwepo Young Africans kwa sababu ya match fitness ya wachezaji. Nasreddine Nabi alikuwa na kocha wa viungo yule mwenye manywele yule, ndiye aliyekuwa anaisuka Young Africans kwenye viungo. Haukuwahi kuona kwenye kikosi cha Yanga kuna mchezaji ambaye anapata injury kwa urahisi. Ndio maana ulikuwa unamuona akitolewa Mwamnyeto akiingia Dennis Nkane anaenda kufight. Unaona anafight kwa kiwango kile kile. Kutuliza mpira kifuani akauweka chini akamove akatoa pasi lilikuwa ni swala la kawaida. Akaja Gamondi. Gamondi alichokibadilisha kwenye timu ya Young Africans ni kuwatumia viungo wengi katikati kwenda kushambulia kwa spidi na wanarudi kwa wakati. Match fitness ikiwa ya hali ya juu. Sasa hivi kitu ambacho kimepwaya kwa Young Africans ni match fitness. Match fitness, unaona kipindi cha kwanza tumecheza vizuri. Kipindi cha pili Dube ni wa kuanguka, akina nani kina Edmund John ni wa kuanguka, kina Offen Chikola yani ni vile anaanguka hajaguswa, ni kwa sababu match fitness iko chini. Kama tutaenda makundi na hii match fitness kwamba tunapata matokeo, tunatafuta matokeo kipindi cha kwanza, sio kila timu itakuruhusu kupata matokeo kipindi cha kwanza. Kuna mwingine atakubania kipindi cha kwanza, kipindi cha pili uje kustruggle. Ukishakuja hivi na match fitness ya chini kwenye kipindi cha pili, tutaadhibiwa kwenye mechi nyingi hizi tunazoenda kushiriki kwenye michuano ya kimataifa, hasa kwenye makundi. Bora kwenye ligi ni kama tumeisha paweza, mchezaji yeyote ana uwezo wa kuamua. Tunawajua wachezaji wa ligi yetu ya Tanzania. Lakini vipi kuhusiana na michuano ya kimataifa? Wachezaji ambao hatuwajui, hii match fitness bado haijatosha kwa Young Africans. Kinachowatafuna wachezaji wa Young Africans ni match fitness. Kocha wa viungo anatakiwa aongeze spidi. Inaonekana wachezaji wanachezea sana mpira kuliko kufanya mazoezi ya viungo. Kwa hiyo viungo vya wachezaji hawako sawa kwenye viungo. Tuna kazi ya kufanya kwenye viungo. Hili ni ombi kwa mwalimu anayehusika na viungo. Hili ni ombi kwa wachezaji. Yawezekana wanatakiwa wamcommand mwalimu wafanye viungo. Mpira ni viungo. Ukiisha kosa match fitness duniani kote, huwezi kuucheza mpira. Ukisha kuwa na fitness ya chini duniani kote, huwezi. Hata aje kocha Carlo Ancelotti, aje Pep Guardiola, kama match fitness iko chini ni kazi bure. Tutamtukana, ataondoka. Atakuja kocha huyu, tutamtukana, ataondoka kama match fitness itakuwa iko chini.
Sawa, nilikupa nafasi ya kumzungumzia angalau kwa uchache Zimbwe.
Nilisahau Mohamed Hussein aka Shabalala leo amezima.
Zimbwe Junior.
Kuna watu wanaumia upande wa pili, wanasema kwa nini tulimwacha?
Nasema amekuwa kijana bwana.
Sisi kwetu ni under 17. Ni under 17, under 17 ikienda kushiriki michuano ya kimataifa kombe la dunia national team, Zimbwe anaitwa. Mimi nakuhakikishia Zimbwe kwa kila alichokifanya, mwalimu alikuwepo jukwani, umeelewa? Mabedi alikuwa ni msaidizi, mwalimu alikuwepo jukwani anaangalia timu yake, umeelewa? Yeye ameisha note kikosi gani cha kwanza,
Kwa mna uhakika.
100%. Vilio viko pale pale, tabu iko pale pale.
Tabu iko pale pale.
Kuna watu wameshindwa kupata matokeo kwenye ngao ya jamii, wakaanza kusingizia goli la offside. Tabu iko pale pale, watakimbia mwezi wa 12, watasema hatujafanya mazoezi.
Dada Agnes, unafikiri ni kwa nini wachezaji wakitoka upande wa pili kuja kwenu huwa hawadumu?
Huwa hawadumu kivipi?
Ina maana tukizungumzia kama Chama hajakaa sana akaondoka, Mkude, ni sababu ni ipi unafikiri?
Ukiona mwenzio anakuwa bora, kanyaga pale kwenye ubora, poromoa pote, afu wewe njoo uwaweke benchi, kwa sababu Chama sisi tulikuwa hatuna muda naye, umeelewa? Tulimchukua ili kuwafedhehesha wale, umeelewa? Tulimchukua Chama sio kwamba alikuwa anakuja moja kwa moja kupata namba. Mimi hilo nimewahi kuambia sana. Hata Mohamed tumemchukua sio kwamba alikuwa anakuja moja kwa moja, yani tunaangalia yupi kipenzi chao. Ndio maana walilalamika, yani bora angeenda Singida, bora angeenda EF, lakini sio kwa sababu nani mpinzani wetu kwenye ligi ya Tanzania?
Kwa hiyo nyinyi mnajifanya Al Ahly.
Na Ya, ukikaa kama umeshindwa kumpa, yani sisi tuko bosi hajawahi kusema anaingia hasara bosi wetu, ndio maana tumeingia bure. Tumeangalia mpira, kesho tunaenda kula pilau na ngamia. Alafu bosi asisahau kutuwekea sisi tusiokula pilau, atuwekee ugali mwekundu na nyama choma yenye kichuli na kachumbari. Umeelewa? Bosi kavurugwa. Unajua wale tena ningewashauri waweke kiingilio 20,000 mzunguko. Kuna Hati Hati TV kungolewa kesho. TV ya uwanjani 250,000 kwenye nani gani?
Kiingilio 250,000 umesikia ametangaza nani? Mzunguko.
Mzee, ndio inatakiwa iwe hivyo ili wasiwe wengi, watatuharibia barabara mpaka kule ndani watabomoa. Umeelewa? Hawa watu wanatafuta hela ya kuwalipa kafu. Hawa watu hao ndio mashabiki bora. Unajua kuna mashabiki wa FIFA, afu kuna mashabiki wa kafu. Mashabiki wa kafu walipewa tuzo ya mashabiki bora, umeelewa? Afu hao wakaja wakawapiga faini, umeelewa? Kwamba wamekosa nidhamu kwenye mechi dhidi ya RS Berkane, umeelewa? Sisi sasa mashabiki wa FIFA, shabiki la FIFA, shabiki lenye thamani ya bilioni 100, huwezi kukuta vurugu kama hizo. Na tumeingia uwanjani bure, umeelewa?
Kwa hiyo unawaambia washabiki wasubiri, yani wasubiri.
Wasubiri kwanza, sisi tuna jambo letu tena, ikiwezekana sasa hivi tunatuma ombi kwa GSM, mechi zote tutaingia bure. Alafu kwenye fainali sasa, sisi tunachokihitaji waendelee kuumia.
Wanaumia sana.
Wanakuona
Kwenye fainali ndo tuwekewe kiingilio. Yaani mechi zote za makundi zote tatu za hapa nyumbani tuingie bure. Tukifanikiwa kwenda robo fainali bure. Tukifanikiwa kwenda nusu fainali bure. Tukifanikiwa kwenda fainali ya nyumbani hapa bure. Umeelewa?
hamjauponza. Asante sana.